Na hapa tuko na mashabiki wa Simba, wako wana mbwembwe nyingi sana kwa kuisindikiza timu yao ya Simba, kwa sababu mchezo huu una ushindani na tumaini matarajio yao, wanatamani kushinda na wanajiamini, wanaamini ushindi huo kutokana na kikosi chao jinsi kilivyokuwa bora. Hebu jielezee wewe ni nani na unazungumziaje mchezo wa leo kiujumla?
Bana, mimi naitwa Chizomani Aliwatani, ni mkazi wa Mabibo.
Sauti.
Ni mkazi wa Mabibo, na kwa mchezo wa leo tuna uhakika kabisa Yanga wameumia nje na ndani. Yaani mwanzo mwisho.
Na hapa tuna dada mwingine. Yakata, ila kuna mtu amepiga nikakata.
Basi sema.
Hapa tuko na shabiki mwingine wa Yanga, ni shabiki wa nguvu kabisa. Naamini anajiamini na ndio maana amejitosa kuja kushangilia timu yake. Mzee, jitambulishe wewe ni nani na unazungumziaje mchezo wa leo na ni mchezaji gani unaamini siku ya leo atakufurahisha sana?
Leo kwa kifupi, kilichonitoa nyumbani kuja hapa uwanja wa Taifa, nimekuja kumwangalia Ibrahim Ajibu wa Migomba pamoja na Obrey Chirwa. Ndio walionifurahisha na ndio ambao wameniinua nyumbani kwangu kunileta hapa. Mimi nimetoka Kagera Mikoroshini, naitwa Juma Rajab au maarufu Mwaikimba. Nimekuja kumwangalia Ibrahim Ajibu wa Migomba pamoja na Obrey Chirwa na kikosi kizima cha Yanga.
Asante sana. Na hapa tuko na kijana mwingine wa nguvu kabisa, amekuja kushangilia timu yake ya Yanga, anajiamini ndio maana yupo hapa. Hebu zungumzia mchezo wa leo kiujumla na ligi kuu unaionaje?
Kwa upande wangu mimi sina shaka kabisa kwa sababu najua ninachokuja kukifanya huku ndani. Nafahamu. Yaani Simba kama hawajajiandaa kuhusu hili leo, basi labda kama imepungua sana na goli 3. Yaani imepungua sana na goli 3 kwa leo.
Na ni mchezaji gani leo unahisi katika kikosi cha Yanga atacheza vizuri kuliko wachezaji wote?
Hayo sio la kuuliza. Yaani Ajibu utamweka wapi kwa mfano? Kadabu atamweka wapi? Huyo Chirwa naye atakaa wapi? Ajibu kwa kitendo cha kufikia mtu Simba leo ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani Simba wajiandae tu kwa Ajibu. Wasije kata kwenye maswali yao kisha timu sio Ajibu kifunga tufanya nini? Hakuna cha kufanya nini. Ajibu kazi yake ni mpira. Na leo lazima afanye vitu vyake Ajibu. Wao wajiandae tu sana.
Asante sana.
Asante.
Na hapa tuna shabiki mwingine, tunaomba utuambie, wanasema kwamba mchezo wa leo ni mgumu, Simba mnajiamini kupita kiasi. Hebu tuambie kwa nini mnajiamini?
Sisi tunajiamini kwanza, tunajiamini sisi kikosi chetu kikubwa. Alafu pili, wao Yanga wajiandae kwamba vipi kikosi chao hakina uhakika, ndio maana wanajiogopa. So leo ni mpira unachezwa uwanjani, uwanja mdogo, lakini tunapambana nao. Leo ni mwendo wa kuwachinja tu.